Kwanza tu nianze tu kwa kusema ya kwamba documentary hii ni sehemu ya tatu. Sasa tumemaliza kuzungumzia mashindano makubwa mawili ambayo niliweza kushiriki. Kuna mashindano mengi hapa ya basketball ambapo tulicheza katika miaka hiyo ya 80 kuanzia UMISETA, vile vile club bingwa ya basketball tulichezea timu ya Magnet na mashindano mengine ya labda Bima Cup, mashindano labda ya sherehe mbalimbali, labda kombe la Mapinduzi, makombe mbalimbali. Vile vile tulicheza mechi nyingi sana, na moja kati ya mechi zingine ambazo sijazizungumzia ni mechi ambazo tulikuwa tukicheza na vijana basketball ambao walikuwa wanajulikana kama City Bulls, ambapo tulicheza na wachezaji wazuri sana wakati huo, ambao City Bulls ni vijana basketball club ambayo ipo hapo katika jiji la Dar es Salaam na ina makazi yake pale Zanaki Secondary School, kwa wale ambao mnaielewa Dar es Salaam na Tanzania vizuri kabisa. Kwa hiyo tumecheza mechi nyingi na wachezaji, kwa mfano marehemu Joseph Burengelo, wakina Derrick, wakina Mtao ambao tulikuwa nao JKT, walitokea timu ya vijana pamoja na Ndibalema pamoja na engineer Teddy Mwakabuta, na sio Teddy Mwakabaga, ni Teddy Mwakabuta ambaye ni engineer wa katika masuala ya telecommunication. Yeye yupo South Africa. Kwa sasa utaona kwamba wengi wa wachezaji wengi tuliopitia pale katika tuliocheza basketball Tanzania ni baadhi ya watu ambao wako very successful. Naweza tukasema kwamba kuanzia wale ambao walikuwa wakicheza katika mashirika ya mfano shirika ya bima vile vile la taifa ilikuwa na timu yake ya basketball. Benki Kuu nayo ilikuwa ina timu yake ya basketball ambayo ilikuwa ina wachezaji wazuri sana, kwa mfano wakina marehemu Maganga, wakina marehemu Hunter Kasidi, Julius Mkoji ambaye baadaye nafikiri alikwenda TIB, Tanzania Investment Bank, wakina Albert, vile vile wakina Musa ambaye nafikiri ni mkufunzi katika chuo cha Benki Kuu ambacho kiko nafikiri Mwanza kama sikosei, na wengine wengi ambao siwezi kuwataja majina yao yote hapa. Kwa hiyo basi kwa kuzungumza tu kwa haraka haraka tu ni kwamba mwaka 1992 sasa, katika hiyo safari ambayo imenifikisha mpaka hapa nilipo, ni kwamba ninaondoka sasa Dar es Salaam, pale Dar es Salaam na kuja huku. Nafikiri nakumbuka kwa kumbukumbu zangu za karibu ni kwamba napanda ndege ya kwa mara ya kwanza na shirika la ndege la Air France. Ilikuwa ni ndege moja kubwa sana, na tulisafiri kwa zaidi ya masaa 8 au 9 kutoka Dar es Salaam mpaka Charles de Gaulle International Airport pale, na tulikuwa na layover ya karibia masaa, nafikiri masaa 7 au 8 pale. Sasa katika tulipoteremka pale ilikuwa ni alfajiri sana, mida ya saa 12 jioni. Ni kijana mdogo miaka karibia 20, 19, 20, na nakutana na waziri wa wanawake, nafikiri watoto na jinsia wakati huo, Mama Anna Makinda. Kutana naye pale Charles de Gaulle, na unfortunately au kwa bahati mbaya sana nilikuwa sijajitayarisha kihali ya mazingira ya hewa, ambapo pale Charles de Gaulle kulikuwa kuna baridi sana. Kwa hiyo Mama Kinda naye alikuwa yuko on transit, nafikiri alikuwa anaenda New York kwenye mkutano wa wanawake nafikiri na watoto wa kina mama na jinsia. Kwa hiyo najua tena sisi wa Tanzania ni watu wa upendo sana. Ni jinsi ambavyo tumejengwa na kutengenezwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naweza nikasema hivyo, moja ni wote ni kama ndugu. Kwa hiyo akanipatia nafasi tukae wote pamoja katika sehemu ambapo wanakaa waheshimiwa. Kwa hiyo nikabahatika kukaa pale kwa zaidi ya masaa yote yale ambapo sasa tulipofikia muda wetu wa kuondoka, tukaachana, yeye akaenda kapanda ndege yake ya Air France vile vile ambayo ilikuwa ikielekea New York, na mimi nikapanda Air France ambayo nikakamilisha safari yangu ya kwenda Washington DC. Kwa hiyo sasa nilipofika Washington DC vile vile ilikuwa ni mida ya asubuhi, sababu tuliondoka mchana pale kwa sababu ya tofauti ya masaa. Kwa hiyo tukafika DC mida ya fikiri ilikuwa ni mida ya asubuhi kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kwa sababu niliweza, no, ilikuwa ni mida ya jioni, kwa sababu niliteremka pale nikapanda taksi na mpaka katika hostel moja nikalala pale Washington DC, na ilikuwa ni YMCA hostel. Na nikirudi nyuma sasa, kabla sijaondoka Tanzania, nilipita kwa kumwaga marehemu mzee Seif Kimario ambaye nilimzungumzia katika documentary hii mwanzoni. Nilipita shirika la umeme Tanzania TANESCO pale mjini, wakati makao yao makuu yako mjini pale, kumwaga mzee Kimario kwamba mzee, ninakwenda kusoma. Kwa hiyo mzee Kimario kwa moyo wake ule aliokuwa nao wa upendo na niseme na kupenda kuona mtu ambaye anajiendeleza, aliniambia kwa jina langu wakati huo walikuwa wakiniita Magazeti. Alafu nitakuja nitaelezea Magazeti ilikuwa ni ina maana gani, kwa nini nilipewa hilo jina. Mpaka leo hii watu wengi sana ambao tumecheza basketball tumekuwa wote katika kipindi kimoja, kwa wakati huo najulikana kwa jina la Magazeti. Kwa hiyo akasema Magazeti inabidi ukasome. Mzee marehemu Kimario, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, aliweza kunisaidia paundi 60 wakati huo mwaka 92, na akasema hiki ni hii pesa, nenda ukasome. Na kwa kweli mpaka leo niseme tu ya kwamba nitakuwa mwazi kwamba ni watu wachache sana leo hii Tanzania unaweza ukawapata kama watu kama mzee Kimario, marehemu mzee Kimario pamoja na mzee Seif Malale. Hawa ni watu ambao wametugusa sana sisi, sio tu kifedha bali kutulea kama sio tu wachezaji wa basketball pale, vile vile kama watoto wao au kama ma role model wetu, na kutupatia maneno ambayo yametufikisha wengi wetu hapa mpaka tulipo. Hakuna mtu yoyote anayeweza kudeny au kukataa kwa neno la Kiswahili ya kwamba mchango wao katika kufanikiwa sisi kwetu ulikuwa ni mkubwa sana kuliko kucheza basketball pale. Kwa hiyo unaweza ukasema kucheza basketball and beyond, Waingereza wanaweza wakatumia hilo neno kwamba ilikuwa ni zaidi ya kucheza basketball pale katika viwanja vya Gymkhana, ambapo leo hii watu kama sisi ambao tuko very vocal katika kutetea haki za watu hususan wa Tanzania, na mifano hii tumeiiga kutoka kwa hawa wazee wa chama. Sasa nilikuwa na hizo pesa kidogo. Sasa nirudi katika tumelala pale, nimelala hostel pale ya YMCA Washington DC. Kwa hiyo kesho yake asubuhi sasa ikabidi Niende katika ofisi ya ubalozi ili niweze kutoka pale Washington DC nielekee Columbia hapa Columbia, South Carolina. Kwa hiyo sasa nimefika katika ofisi za ubalozi wetu Washington DC, nikiwa mgeni kabisa pale, na nilikwenda na taksi kutoka pale YMCA hostel ya pale Washington DC mpaka katika ofisi yetu ya ubalozi ambao sasa hivi nafikiri umehamia katika mtaa mwingine. Ilikuwa ni kama nyumba hivi, na kuna balozi zingine za nchi tofauti tofauti ziko nyingi pale. Kenya nayo ilikuwepo vile vile katika mtaa huo. Nakumbuka kumbukumbu zangu za nafikiri nao Kenya nao wamehama. Kwa hiyo nikakutana na mtu mrefu kama 6'1" anateremka kwenye ngazi kutoka juu na makaratasi, na akaniita kwa jina langu la mwisho na akanivuta mkono akanipeleka kwenye chumba tukakaa naye. Huyu ni marehemu balozi wetu alikuwepo pale ubalozini, Mr. Charles Nyirabu, na alinishauri vizuri sana, sitasahau maneno aliyoniambia marehemu Balozi Charles Nyirabu. Kwa wale mnaofahamu kwamba alishashika nyadhifa kadhaa katika serikalini Tanzania, alishawahi kuwa gavana wa Benki Kuu Tanzania, na alizungumza maneno ambayo mimi mwenyewe yalinitia nguvu sana ya kwamba hauko peke yako hapa, sisi tumefika hapa, tumefikishwa na mzee Philip Steven Nhigula. Nikarudi nyuma kwenye kiti kama hivi na nikawa nafikiria ni kwamba na ni wajibu wangu mimi sasa kufika pale alipofika Charles Nyirabu ambaye alifundishwa na mzee wangu marehemu Philip Nhigula. Kwa hiyo alinizungumzia katika hali moja ambayo iliniongezea mimi nguvu ya kwamba niende nikapate elimu na nije kuwa mwalimu Patrick Melesa Nhigula. Charles Nyirabu alinipa nguvu sana marehemu Balozi Charles Nyirabu, na hii ili niseme tu ni kwamba alihakikisha kwamba ninapatiwa usafiri pale ubalozini, ninakwenda napanda basi kuelekea Columbia, South Carolina. Sio ndege, nilipanda basi Greyhound bus ambayo ilichukua zaidi ya masaa 14 15 kutoka Columbia, kutoka Washington pale DC, na mpaka nikafika Columbia, South Carolina bus station pale. Na uzuri zaidi, ambapo kitu ambacho kizuri kilichotokea ni kwamba ofisa ubalozi au balozi mwenyewe Charles Nyirabu aliwapigia watu wa chuoni na ambao walikuwa wananisubiri, na nilipokelewa na Dean of Student ambaye amekuja kutokea kuwa rafiki yangu mkubwa sana, Dr. Kenneth Waddell, ambaye alinipokea pale na akanipeleka Dome Higgins Hall, na hapo ndio maisha yangu yakaanza hapa Marekani. Sasa sehemu ya pili itafuata sasa kutoka Higgins Hall kwenda campus ambapo ndipo ambapo masomo yangu na jinsi ambavyo nilianza masomo na maisha yangu mpaka hapa nilipofikia kuwa mwalimu ambaye nafundisha chuo kikuu cha University of South Carolina, katika chuo cha Darlaman School of Business. Kwako Abdulshati.